Habari mbaya kwa CCM na mkuu wao Samia Suluhu Hassan, huku Humphrey Polepole akiibuka tena na siri nyingine nzito kutoka CCM. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe kabla ni kujuze siri hii. Katikati ya hali ya hewa ya kisiasa inayovuta hisia za wengi sasa hivi, balozi wa zamani wa Tanzania nchini Cuba Humphrey Polepole ametoa onyo kali kwa viongozi wa chama tawala wakati nchi hii ikijiandaa kwa uchaguzi mkuu ujao, huku akifichua siri hii ambayo imeweza kuwashtua wengi. Polepole anayejulikana kwa msimamo wake wa wazi na nia ya kupinga kanuni za kisiasa alizungumzia wasiwasi ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM kuhusu kuibuka kwa vyama vidogo vidogo vya upinzani. Matamshi yake yalilenga kabisa maafisa wa chama ambao anaamini wanaruhusu uoga kuathiri mtazamo wao wa ushindani wa kisiasa. Polepole alisema CCM isiwe na sababu ya kuogopa ushindani wa kisiasa kutoka kwa vyama kama vile ACT Wazalendo na Chaumma. Aliyataja makundi haya kama mfano wa kisiasa wa chama tawala cha CCM kwa kutumia mikakati sawa na mbinu za uendeshaji kama wa CCM. Kwa mtazamo wake, vyama hivi vidogo vidogo vya upinzani bado havijajiweka kama mbadala wa kweli wa CCM na hivyo havipaswi kusababisha wasiwasi wowote mkubwa miongoni mwa uongozi wa chama tawala cha CCM. Ujumbe wake ulikuwa kwamba imani katika uongozi na uwezo wa kisiasa inapaswa kuzidi hofu yoyote juu ya kuvikabili vyama vinavyoakisi mtindo wa siasa wa CCM.
Ina
Hotuba ya Polepole ilibeba ukosoaji wa kina wa tabia za kisiasa za baadhi ya ndani ya CCM. Aliwashutumu baadhi ya viongozi wa CCM kwa kujishughulisha kupita kiasi na kupinga ushawishi wa vyama vidogo badala ya kujikita katika kuimarisha sifa zao za uongozi. Alibainisha kuwa mbinu hizi za kujihami mara nyingi ni baadhi ya mbinu zinazodhoofisha upinzani wa kweli badala ya kushiriki katika ushindani wa wazi na wa haki. Wito wake ulikuwa kwa viongozi kukumbatia ujasiri na uadilifu katika mwenendo wao wa kisiasa. Kulingana na yeye, siasa haipaswi kuongozwa na woga, ghiliba au vitisho, lakini kwa nguvu ya kanuni na sera za mtu. Alisisitiza kuwa katika mazingira mazuri ya kidemokrasia, ushindani si jambo la kukandamizwa, bali ni mchakato wa kuheshimiwa na kuendeshwa kwa kujiamini. Akirejelea maneno rasmi yake, Humphrey Polepole alisema wana CCM hawapaswi kuogopa ACT au Chaumma. Hizi ni CCM za pili ama CCMB, zinafuata yale yale mafanikio na mbinu za CCM. Hamuoni aibu kushindana na vyama ambavyo vinaendeshwa na watu wanaoaminika kuwa ni sehemu ya chama tawala? Aliweza kusema Polepole katika hotuba yake hiyo ambayo imeweza kugusa hisia za wengi. Matamshi haya ya Polepole yanakuja wakati hali ya kisiasa nchini Tanzania inazidi kushika kasi huku uchaguzi mkuu ukikaribia. Vyama vya siasa vya kila aina vinahamasisha wanachama wao na kuimarisha mikakati yao ya kampeni. Mikutano ya hadhara, mijadala ya hadhara na ushirikishwaji wa watu mashinani vimezidi kuonekana kote nchini, huku vyama tawala na vya upinzani vikijaribu kushawishi mazungumzo ya kitaifa. Pamoja na kasi hii, kumekuwa na hali ya sintofahamu ndani ya CCM. Baadhi ya watu wakuu wameelezea wasiwasi wao kuhusu kuongezeka kwa muonekano wa vyama vidogo vidogo, wakitafsiri kupanda kwao kama ishara ya kubadilika kwa hisia za wapiga kura. Wasiwasi huu mara kwa mara umetafsiriwa katika vitendo ambavyo vinalenga kupunguza nafasi ya kisiasa kwa sauti za upinzani. Mbinu kama hizo, wakosoaji wanasema haziendani na roho ya ushindani wa kidemokrasia na ni hatari ya kuondosha imani ya umma katika haki ya mchakato wa uchaguzi. Katika uchambuzi wake, Polepole alizitaja ACT Wazalendo na Chaumma kuwa na ushawishi mdogo katika nyanja ya siasa za kitaifa. Alipendekeza kuwa sehemu kubwa ya mtazamo wao wa kiutendaji na upangaji mkakati unaonekana kuigwa kwa mbinu za CCM yenyewe, na hivyo kuwafanya kuwa upanuzi wa kiitikadi wa chama tawala badala ya nguvu za kweli za upinzani. Hii, alisema, inapunguza mantiki ya kuwachukulia kama vitisho vya kutisha. Kwa mtazamo wake Polepole, kipimo halisi cha nguvu za kisiasa kiko katika uwezo wa kushindana dhidi ya wapinzani walio huru na walio tofauti kiitikadi. Wakati vyama vinashiriki vitabu vya michezo ya kisiasa sawa na mbinu za mbinu, ushindani huwa mdogo kuhusu tofauti wa kiitikadi na zaidi kuhusu haiba na nafasi. Kwa CCM, alisema, Ushindani huo unapaswa kuwa ndani ya uwezo wa chama kusimamia. Polepole alihitimisha ujumbe wake kwa changamoto kwa viongozi wa CCM kushinda uchaguzi si kwa woga, upotoshaji au ukandamizaji sauti za wapinzani, bali kwa sera na misimamo inayowabana wapiga kura. Alitoa wito wa kukataliwa kwa wasiwasi wa kisiasa unaotokana na uwepo wa vyama vidogo vidogo na kuzingatia upya kanuni zilizo wazi, mjadala wa kisiasa wenye kujenga na ufumbuzi wa changamoto zinazokabili taifa. Kwa maoni yake, uchaguzi ujao unapaswa kuzingatiwa kama fursa ya kuthibitisha tena maadili ya ushirikiano wa kidemokrasia badala ya kuwa mashindano ya kudanganywa kwa ukosefu wa usalama au mashaka. Alionya kuwa mikakati inayojengwa kwa hofu inaweza hatimaye kudhoofisha mamlaka ya maadili ya chama tawala, hata kama watafanikiwa kwa muda mfupi kwenye sanduku la kura. Maoni ya balozi huyo wa zamani yanaangazia mazungumzo yanayoendelea nchini Tanzania kuhusu hali ya ushindani wa kisiasa na uadilifu wa mchakato wa uchaguzi. Kadiri msimu wa kampeni unavyozidi kushika kasi na kukaribia, mvutano kati ya ushiriki wa wazi wa kidemokrasia na uelekezo wa kisiasa unaweza kudhihirika zaidi. Wachunguzi wa mambo wanaona kwamba wakati mfumo wa vyama vingi vya kisiasa nchini Tanzania umeleta utofauti katika nyanja ya siasa, ufanisi wa mfumo huo unategemea nia ya vyama vyote tawala pamoja na upinzani kushiriki kwa haki na uwazi. Changamoto kwa CCM hasa ni kusawazisha nafasi yake kuu ya kisiasa na dhamira ya mchakato wa uchaguzi kujumuisha ama jumuishi na wa kuaminika. Miezi ijayo itapima uwezo wa chama tawala kufanya kampeni kwa kujiamini, huku kikipinga kishawishi cha kujibu kupita kiasi kwa vitisho vinavyoonekana kutoka kwa wapinzani wadogo. Kwa upinzani, mtihani utakuwa kama wanaweza kutafsiri muonekano wa umma katika mvuto wa maana wa kisiasa bila kuakisi tu mikakati ya chama kikuu. Hata hivyo, wakati Tanzania inakaribia uchaguzi wake mkuu, dau ni kubwa si tu kwa wahusika wa kisiasa wanaohusika, bali kwa utambulisho wa kidemokrasia wa taifa lenyewe. Ujumbe wa Polepole unarejelea ukumbusho kwamba nguvu ya kweli ya kisiasa haipo katika kuepuka ushindani, bali katika kuukumbatia na katika kuwaonyesha wapiga kura kwamba uongozi unafafanuliwa kwa mawazo, umahiri na utumishi badala ya kuogopa wapinzani. Mashindano yajayo ya uchaguzi yanatarajiwa kuwa mojawapo yanayofuatiliwa kwa karibu zaidi katika historia hivi majuzi. Mwingiliano kati ya mamlaka iliyoidhinishwa, sauti zinazoibuka za kisiasa na matarajio ya wapiga kura ndio utakaoamua iwapo wakati huu utakuwa hatua muhimu katika uimarishaji wa demokrasia au kukosa fursa ya kuendeleza. Huku mikutano ya kampeni ikiongezeka na ujumbe wa kisiasa kusisitiza, Watanzania watakuwa wanatafuta zaidi ya ahadi tu, watakuwa wanatafuta uthibitisho kwamba viongozi wao bila kujali vyama wako tayari kushindana kwa usawa. Mwishowe, uaminifu wa uchaguzi hautapimwa tu kwa matokeo, lakini kwa haki na uwazi wa mchakato unaoongoza huko. Iwapo chama tawala kitatii mwito wa imani na siasa zinazoongozwa na kanuni, au kama hofu ya kisiasa inaendelea kuunda mkakati, itasaidia kufanua urithi wa kisiasa wa msimu huu wa uchaguzi. Jibu litaanza kujitokeza huku taifa likisonga hatua kwa hatua kuelekea kwenye sanduku la kura au uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 Oktoba. Ni hayo tu mtazamaji ambayo nimekuandalia sasa hivi, na nakushukuru sana kwa kujiunga nami hadi mwisho wa video hii, na ningependa kusikia maoni yako kuhusiana na madai haya ya Humphrey Polepole kuhusu chama cha CCM na vyama vya upinzani. Vilevile mtazamaji, nibonyeze alama hiyo ya like chini ya video hii na alama iliyoandikwa subscribe na alama hiyo ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kupokea ujumbe kila wakati habari mpya zitaweza kuchipuka humo nchini Tanzania. Na kushukuru sana pia, bonyeza box hicho kwenye screen yako kitakuelekeza katika video ama taarifa zetu mpya ambazo zimechipuka hivi punde.